Yes, bana, siku ya jana kulikuwa na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Azam FC dhidi ya Yanga. Hii ni kuelekea uzinduzi wa msimu wa 2024 2025 ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kuweza kushinda goli 4-1. Sasa bwana, kumekuwa na taharuki baina ya Feisal Salum na mashabiki wa klabu ya Yanga. Feisal ambaye alikuwa akichezea timu ya Yanga kwa misimu iliyopita, tunaweza tukasema kwamba ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Sasa jana alionekana akizomewa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hii ni mara baada ya kuweza kufunga goli mapema dakika ya 12 na kuweza kukata mauno mbele ya mashabiki wa Yanga. Sasa baada ya hapo Feisal kila alipokuwa akigusa mpira akizomewa na mashabiki wa timu ya Yanga. Feisal amekuwa akifanya baadhi ya matukio ambayo yanaonekana kuwa si mazuri kwa upande wa mashabiki wa Yanga, kama vile kuonesha alama ya kuziba mdomo pale ambapo anakuwa amefunga goli. Yes, sasa jana kulionekana baada ya dakika ya 12 kuweza kufunga goli, alionekana akikata mauno mbele yao. Jambo hilo ambalo lilionekana sio zuri kwa mashabiki wa Yanga, hivyo basi ilipelekea kila alipokuwa akigusa mpira kuweza kuwa anazomewa na mashabiki hao. Lakini baada ya mahojiano na waandishi wa habari, Feisal Salum alijibu kuwa amezoea kuzomewa na mashabiki wa mpira kutokana na kwamba ni swala la kawaida mchezaji anapokuwa anahama kutoka timu moja kwenda timu nyingine, hivyo basi ni swala la kawaida kuwa unazomewa pale ambapo unakuwa unafanya jambo fulani. Licha ya yote hayo, mashabiki wamekuja na komenti zao tofauti tofauti kwa Feisal Salum, yes, kulingana na mambo anayofanya kwa mashabiki wa Yanga, ambapo imeonekana kutokuwa yanawapendeza masuala haya. Kuna komenti baadhi ya mashabiki ambao zinasema, kuna huyu hapa anasema yeye anafanya kazi yake na sisi tunafanya kazi zetu. Vipi kuhusu Bangala naye anazomewa? Hili ni swali kwamba vipi kuhusu Bangala naye anazomewa, mbona Bangala azomewi? Kwa hiyo basi inaonekana kwamba kwa Feisal kuna jambo fulani ambalo linaendelea baina yake na mashabiki wa Yanga. Lakini huyu mwingine anasema akiacha utoto wa kushindana na timu nzima ndio tutamwacha. Huyu anasema sasa mashabiki kosa lao ni nini? Wasimshangilie mchezaji wa Azam au? Mwingine hapa anasema alipoteza heshima kwetu pale ambapo aliamua kutunyamazisha midomo, kwa hiyo tumzomee vile tunavyotaka, mtuache tafadhali. Lakini haya ni maoni baadhi ya mashabiki wakiwa wanaelezea hisia zao juu ya mchezaji Feisal Salum kulingana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Nini maoni yako kuhusiana na hili la Feisal Salum? Mimi naitwa Official Aisan, hii ni VOT Sports. Yes, usahau kucomment lakini pia kulike pamoja na kusubscribe.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.